Siupe Bwana Yesu makofi. Wacha wivu. Sasa sema kwa jina la Yesu. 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 Tuombe sala ya toba. Uko hapa hujampokea Yesu. Una dini tu ndani. Inua mkono nikuombee umpokee Yesu. Inua mkono kama huna Yesu. Hujaimpa Yesu maisha yako, inua mkono. Samora naye atampea Pastor Esther. Leo kitaeleweka. Leo ukisikia hivyo, yani vita vyenyewe vishapangwa. Unajua mimi napenda vita yani. Hey. Hata nikikaa kwenye taifa ambalo nakaa kaa tu nasikianga utulivu, utulivu, nasikia hakuna kitu anasema. Kwani hao hawasikii kitu yani? Angalau nilikuwa nimelelewa mazingira ambayo lazima kuwe na mtu atakula kofi. Nikiona kumetulia sana, siku moja mamangu akanipeleka, tunaenda hospitali, alafu naona kwa hospitali kila kitu umetulia. Daktari kule, nurse kule amepanga watu waende. Mtoto mmoja nikamchuna mguu, chunu. Kamtoto kakapiga. Yule mama akaangalia akaona haioni. Akarudi akasema, kwani umechuna mtoto wangu? Angalau kuna kitu. Na sisi lazima kueleweke kwa jina la Yesu. Ndio hivyo sasa. Kama wewe unasikia vile nasikia, yani ungekuwa unanielewa, yani saa hii ungekuwa umeanza kujichaji, unasema rakabo yakabo shaka kana baba mavuno mavuno mavuno, Bwana sasa nivune nivune, lakini kuna malango ya baharini ile, naona kama utajiri wangu umezuiliwa pale. Leo naachia makombora kuzimu ya baharini, naachia makombora. Mpinga Kristo, unayezuia kiwanja, unayeshikilia gari, unayeshikilia ndege, unayeshikilia ndoa, leo nakushambulia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mimi ni silaha za Bwana na rungu la Bwana la vita, na kwa mimi nitaharibu falme, kwa mimi nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kuanzia sasa, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta yakabo shaka darabo Unaanza kuona anga, bahari yenyewe inaanza kusema wastahili achiwe, wastahili hapana, tuachie, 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 achie sasa, tuachie, tuachie. Unaanza kuachia. Let me tell you, by May kuna mtu hapa atakuwa na kiwanja cha kwako. By May, sio mwaka ujao, mwaka huu. Mwaka huu kuna mtu ambao mtoto wake atalipiwa school fees na hataomba, hatahangaika. Mwaka huu, kuanzia mwaka huu kuna mtoto analipiwa school fees. Hii naliona rohoni kwa sababu yupo. Mwaka huu kuna mtu ambao amekuwa akijiuliza hivi kazi zinapatikananga aje? Mwaka huu kabla hujafika mwezi wa 6 utakuwa na kazi yako, sio kazi tu, lakini naona mshahara mzuri ambao umeachiliwa kwako, lakini lazima tuwaondoe ili na sisi tutembee pale. Sema sasa kwa jina la Yesu. Sema Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usiombe kwanza na maiki, kwanza niombe alafu nitawapa kiwanja. Leo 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 watafute vichaka. Watafute yaani leo mpaka kieleweke. Sema kwa jina la Yesu. Nakwambia leo sikuombei. Ila by the time tunamaliza hii maombi, ile udhaifu umekuwa ukiusikia itakuwa kwa heri. Kuna mtu hapa anakuanga na shida ya tumbo, leo ndio kwa heri. Ile tumbo imekusumbua na wako watatu, lakini itaishi kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wapo wanaosababisha hiyo. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, kuanzia sasa navaa uwezo, navaa mamlaka, navaa kinywa kisichobishaniwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni mwali wa moto, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitaharibu falme, kwa mimi nitavunja vunja farasi na mpanda farasi, na kwa mimi nitavunja vunja gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake. Kwa mimi nitavunja vunja mataifa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwa sasa kwa jina la Yesu ninafuata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi linaotawala angani kwa jina la Yesu, jeshi la mapepo wanaotawala angani. Mpinga Kristo kwa damu ya Yesu, nabii wa uongo kwa damu ya Yesu, malkia wa anga kwa damu ya Yesu, na wafuata leo kwa jina la Yesu na utawala wako, unayetawala angani, malkia wa anga, na kufuata na mashujaa wote wanaotawala angani, wachawi wote wanaomiliki angani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na waganga wote, wasoma nyota, wafuga majini, wachoma nyota, kwa damu ya Yesu na wafuata, na wafuata leo, na wafuata leo, na wafuata leo. Itafungwa na mbinguni, na mimi leo na wakusanya wote kwa damu ya Yesu, na wafunga, na wafunga, na wafunga, na wafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuata mashetani wote wanaotawala angani kwa damu ya Yesu, na wapiga, na wateketeza, na wafyeka, na waangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo umeungamanishwa na neno la ushindi wa Bwana ambao linasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao
Katika anga kwa damu ya mwana kondoo ninawateketeza. Nipo shakapara shakapa ewe malkia wa mbinguni, ninakuandama leo, ninakufuata, ninakukamata leo, ninakupasua, nakuponda, nakuponda. Imeandikwa, shindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Nami leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nakuponda, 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 nakupasua, nakupasua vipande vipande. Achia, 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 achia mavuno, achia baraka yangu, achia, achia. Na mashujaa wote katika anga leo nawakamata, leo nawapasua, nawafyeka, nawaponda hiyo kwa jina la Yesu. Yandakabarabosheketere na makapa ila takapara kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia baraka yangu, achia uwezo wangu, achia, achia, achia kanisa mama yetu, achia watu wa Ruiru, achia wataalamu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe uliyewashikilia na kupasua na kufyeka na kuponda imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, na mimi nasambaa, naingia katika ulimwengu wa roho, nazama, nageuka kuwa moto wa moto, na wateketeza na mapepo chafu yaraboshakapa, jeshi la mapepo wabaya mliokaa kuzuilia, na mimi leo nainuka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, natoa upanga, natoa upanga wao niposhakaparaboshakapa ukatao kuwili leo nawafungia, nawafyeka, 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 naangamiza.
Teketea, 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 mashetani na wafunga leo, na wafyeka, kwa jina la Yesu. Anza sasa kulazimisha bahari iachie baraka zako. Kama wamekaa mlangoni wanazuia usivune, waambie leo lazima nivune. Nakataa kuwa maskini, umaskini na urudisha kwenu, na fyatua kila mitego yote mlioweka kwenye njia zangu, na ifyatua kwa jina la Yesu. Nateketeza mashetani mliomeza mavuno na walazimisha, tapika mavuno, tapika. Imeandikwa wamemeza mali, naye Bwana atamtapisha, atayatoa tumboni mwake. Leo lazimisha bahari, achie baraka, bahari achie fedha zako, iachie dhahabu, iachie utajiri, iachie afya, iachie baraka. Lazimisha, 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 rakababababa ya mama baba baba, lazimisha bahari, iambie mahali, sikia sauti ya Bwana, achia, achia, achia.
Sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina gharama. Napasha takabala baba na kulazimisha kwa sauti hii na kupasua bahari, na kapasha kapa na shuka chini ya bahari pale, na kapasha kapa na pia leo napasha kapa ewe shetani, ewe shikilia baraka yangu katika bahari leo, na kupasua leo, nikapasha kwa jina la Yesu, na kulazimisha baraka zangu, achia mafanikio yangu, achia uwanja, achia, achia kwa jina la Yesu, achia wewe uliyoshikilia maisha, uliyoshikilia fedha, uliyoshikilia mavuno, achia, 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 achia,
Amen. Nataka sasa tushambulie. Tumeshambulia bahari, tumeshambulia. Tumeanza kuvuna baharini, tumeanza.
Sema amen. Sasa tunataka tushambulie anayetawala nchi kavu. Amen. Sema amen. Hey, sema kwa jina la Yesu, ninashambulia anayeshikilia nchi kavu kwa damu ya Yesu. Wachawi, waganga, wafuga majini, wasoma nyota wote, wachawi wote ninawafuata. Wanadamu wote wa kutoka kuzimu wanaovaa mili na ni mashetani ili wamiliki baraka zangu hapa nchi kavu leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ninawafuatia leo, nawafuatia leo kwa damu ya Yesu, nawafunga, nawafunga kwa jina la Yesu. Nabii wa uongo, nakufunga, nakufunga kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo mnaotulinda kwenye umaskini, nafunga, nafunga, nafunga kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa naachia moto kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nawafuatia leo katika jina la Yesu. Nawashambulia, nawashambulia leo, nawashambulia leo. Naachia moto, anza kushambulia sasa wanaoshikilia mavuno yako kwenye ardhi, anza kuwapiga, anza kuwapiga wanadamu wanaoshikilia baraka, wanaoshikilia mavuno, anza kuwapiga, anza kuwaponda, anza kuwateketeza. Shambulia, shambulia, shambulia. Sasa tunataka kulazimisha ardhi achie. Amen. Kusimu ya ardhi kavu, nchi kavu ambayo imeshikilia, lazima leo iachie. Nakumbuka last year nimeongea kuhusu mitego kwenye ardhi. Wangapi wanakumbuka hiyo? Na tukafiatua na hakika ikafiatuka. Ndio unaona hakuna mtu alipatwa na kifo. Mwisho mwisho kuna watu walipata ajali najua. Ila ardhi haingeweza kukushikilia. Lazima ingeachia. Kwa nini? Kwa sababu tulifiatua kwanza. Leo tunataka tuiambie wewe ardhi uliyeshikilia baraka zangu, maana unayo, achia. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, maandiko inasema ardhi, Mungu alipo Adamu na Hawa walipotenda dhambi, Mungu hakusikia vizuri, alikasirika. Akailaani ardhi. Mwanadamu hajalaaniwa. Akaiambia ardhi, ardhi, sikia wewe ardhi umelaaniwa, michongoma na miiba utazaa. Kwa nini nalaaniwa? Kwa sababu ilikubali dhambi itendwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia naye Kaini akamua ndugu yake Habili. Ardhi ile ile ikafungua kinywa ikapokea damu ya Habili, innocent blood. Najua kuna mtu anauliza hadi tena ikapokea. Inapokeanga ndio unaona ukienda ukiichimba ukiambia hapa tunataka tuzike mzee Kabembe, inafungua kinywa inapokea. Kwa hivyo ardhi ina uwezo wa kupokea. Ardhi pia ina uwezo wa kutema. Ukiambia wewe ardhi achia, itaachia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wakati shetani alitupwa kutoka mbinguni, akatupwa kwenye nchi, ardhi yenyewe ikaambiwa, ole wenu ewe nchi na bahari. Nchi ina watu. Kwa nini? Kwa sababu yule muovu ametupwa kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, maana anajua muda wake ni mchache tu. Kwa hivyo ardhi ina uwezo wa kusikia. Ardhi ina uwezo wa kumeza na kutunza, ina tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema amemeza mali. Nani amemeza? Amemeza. Nani anameza? Anameza mali. Maanake akimeza ana uwezo wa kutunza. Amemeza mali, naye Bwana atamtapisha, atayatoa tumboni mwake. Maanake kuna mali yako imemezwa. Leo tunataka tuitoe. Tunataka, Bwana mwenyewe amesema ataitapisha. Leo tunataka tuachie kichefuchefu kwenye ardhi iliyoshikilia afya yako, iliyoshikilia baraka, iliyoshikilia safari yako ya nje, iliyoshikilia ndoa, iliyoshikilia watoto wako wasifaulu maishani. Leo tunataka tuilazimishe ardhi, tuiambie wewe ardhi, sikia sauti ya Bwana Yesu inasema wewe una uwezo wa kunisikia wewe, maana mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama vile Mungu alivyo ndivyo nilivyo mimi. Nimepewa mamlaka, nimepewa amri kukanyanga joka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitakachonidhuru kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kulazimisha, achia fedha zangu, achia mavuno yangu, achia baraka zangu, achia ndoa na kuapisha, achia, achia, itaanza kuachia. Twende mbele za Bwana sasa, anza kulazimisha hadi achie. Ukiwa umechoka kaa, lakini omba kwa bidii. Amen.
Katika jina la Yesu.
Sasa kunaye amekaa kwenye miliki yako. Amen. Kunaye amekaa kwenye miliki yako mpaka umuondoe. Kama wewe ndani yako unajua mimi nimekuwa nikitaka nifanye kazi ya aina hii, unajua definitely kwa nini hujaipata, kunaye amekalia hiyo kiti. Leo tunataka tuwaondoe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kama ni kazini, kama ni kwenye biashara, wewe unauza, unataka uuze angalau mauzo ya 2,000 per day. Ila kuna competitors wako ambao wamekaa pale wanahakikisha wao wanauza 1,500, wewe unauza 500. Wengine wana make sure umeuza tu 200, wao wanauza hizo zingine.
Leo tunataka tuwaondoe. Twambie leo lazima uondoke. Ondoka kwenye miliki yangu, ondoka kwenye miliki yangu na kuondoa. Wewe uliyekaa kwenye utawala wangu, uliyekaa kwenye miliki yangu ya biashara, uliyekaa kwenye miliki yangu ya kiwanja, leo na kuondoa kwa damu ya Yesu. Uliyekaa kwenye miliki yangu ya safari ya kwenda nje ya nchi, ya kwenda China ili mimi nianze biashara, uliyekaa kwenye biashara yangu, leo na kuondoa, na kuondoa kwa damu ya Yesu, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa. Anza kumuondoa sasa. Yara baba baba rakabo shaka ndaraba. Ukimwondoa unasema na miliki, ukiondoa na miliki, unamiliki, unamiliki, na kuondoa kwenye bidhaa yangu, na kuondoa kwenye kiwanja, kiwanja cha kujenga mega church, lazima uachie, lazima uachie. Sema nipishe. Mwambie nipishe nipite. Mwambie nipishe nimiliki. Mwambie nipishe nimiliki biashara. Nipishe nipite mimi. Nipishe nipite. Nipishe nipite. Nipishe nipite kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sasa tunataka tumiliki angani. Amen. Amen. Kuna baraka zetu zimeshikiliwa angani. Za Danieli zilikuwa zimeshikiliwa angani. Kwa hivyo hata zako zinaweza zikashikiliwa wapi? Ndoa yako inaweza ikashikiliwa angani ukaishi tu na matatizo tu kwenye familia. Watoto wako wanaweza wakafungiwa angani akili zao, wakijaribu masomo haiendi. Unalipa fees lakini yeye haelewi kitu. Yuko tu. Utapiga mpaka utavunja vunja lakini haelewi. Wewe unaona ni kama hataki kusoma, ila mbinguni angani pale malkia wa anga amekaza kamba, amesema hamna. Na mashetani wake, wakala wake, mashujaa wote wamekaza, wanasema asomi mtu hapa. Akisoma huyu atasaidia familia, hatukubali. Wanataita kamba. Leo tunataka tushambulie kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Hii tunataka tuifanye marathon. Unashambulia huku unasema achia baraka zangu, achia ndoa, achia watoto wangu, achia mume, achia mke, achia safari, achia biashara kwa damu ya Yesu. Alafu pamoja tutasema na miliki, na miliki, na miliki mavuno, mavuno nchini, mavuno baharini, na mavuno yangu yote iachiwe na itakuwa sawa sawa kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Anza kushambulia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Na mfunga malkia wa anga, na mfunga leo, na mfunga leo, na jeshi lake la mapepo, na mfunga, na mfunga kwa damu ya mwana kondoo. Ya baba baba baba,
Damu ya Yesu,
nafunga.
Imeandikwa
Nataka sasa tuwapige wakala kuzimu wanaozuia, wanatumika kama agents wa kuzuia mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwatandike. Unajua ukienda mahali utandikwe vizuri sawa sawa, utarudi. Yaani mtu akwaminie tu, umekamata umekanyanga hapa na mkwajo pa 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 pa, kitoka hata uangalii nyuma. Ndio hivyo tunataka tuwapige, tuambie hii miliki si ya kwenu, hii. Hii ni ya ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya kwangu hii. Tunataka tuwatandike sawa sawa. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na wafuata mashujaa wote wa Lucifer, wachawi. Mbona watu wamekaa? Nani aliwaambia mkae? Georgina, njoo mbele, unaombea hapa. Njoo na Mama Charity, kujeni huku. Kujeni, kujeni huku. Njoo Mama Charity, kuja. Mnaombea huku mbele sasa. Wape mic. Wape mic. Kuja hapa. Pewa mic. Inaitwa ufufuo na uzima. Kuja huku, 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 huku. Pande hii. Kanyanga hapa. Na wewe hapa. Pewa mic. Kanyanga hapa. Pastor Esther, unaombesha? Si mmekaa kwa sababu mshamiliki tayari. Sasa nataka tusaidie wengine kumiliki. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na wafuata wakala wote wa kuzimu wanaoshikilia baraka zangu, mavuno yangu, masomo yangu, mafanikio yangu, ndoa yangu, safari yangu, fedha zangu kwa damu ya Yesu. Wakala wote wa kuzimu, wachawi, washirikina, waganga, wafuga majini, leo kwa jina la Yesu nawapiga, nawapiga, nawapiga. Anza kuwapiga sasa. Yakaboshakatara baba, baba, nawapiga.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Ramakatara mashakapa, unashindana na baraka zangu, unashindana na mafanikio yangu, unashindana na hatima yangu. Shakatara makapa, rakatara mashakatara makapa, katika jina la Yesu, nawapiga kwa jina la Yesu, ponda kwa jina la Yesu, ponda katika jina la Yesu. Shakatara makapa, rokotora mashakatara makapa, rakatara makapa, nafuatilia wakala iliyo nyuma yangu katika jina la Yesu. Daudi akauliza, Bwana niwafuate? Bwana akamwambia, wafuate utawapata na utarudisha vyote. Shakatarabaka, nani mfano wa Bwana? Rakatarabakapa, rokotorabakapa, nawafuata leo, nawafuata leo, nawafuata leo, nawakamata. Shakatarabakapa, rakapara, imeandikwa, akipatikana atalipa mara saba. Shakatarabakapa, rakatarabakapa, ponda achia kwa jina la Yesu, ponda achia kwa jina la Yesu, piga achia kwa jina la Yesu. Shakatarabakapa, rakatarabakapa. Samsoni akauliza, Samsoni, unafanya nini Samsoni? Unatenda nini Samsoni? Samsoni akasema, nawatenda kama walivyonitenda. Shakatarabakapa, rakatarabakapa, ponda kwa jina la Yesu, ponda kwa jina la Yesu. Shakatarabakapa, rakatarabakapa, rakatarabakapa, katika jina la Yesu. Rakatarabakapa, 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 katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wakala wote wa kuzimu wanaozuia mavuno ya kwangu, mavuno ya afya, mavuno ya kiwanja, mavuno ya ndoa njema, mavuno ya safari, mavuno ya masomo, mavuno ya promotion kazini, mavuno ya biashara, leo kwa jina la Yesu nawapiga, nawapiga. Ukipiga unapiga na mkono, usipopiga utapigwa tu. Subiri usiku utapigwa tu. Piga kama unataka kupiga. Inaitwa ufufuo hapo. Sema napiga, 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 napiga. Dakika moja wapige sasa. Napiga kwa jina Yesu, napiga kwa jina Yesu, napiga, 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 napiga. Walioniletea umaskini, walioniletea balaa, napiga leo, napiga, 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 piga. Amen. Mpe Bwana Yesu kelele za shangwe. Kelele kwa Bwana Yesu. Kelele za ushindi. Hey! Tumevuna, tumevuna. Tumeanza kuvuna, tumeanza.
Na kuna elfu zako tatu zinaongezewa mwaka huu kwa jina la Yesu. Pokea ushindi leo, pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naona watoto wako wakisoma na wakifanikiwa, naona watoto wako wakiinuka tena, naona maisha yako ikiinuliwa na Bwana, naona chemichemi cha maji kutoka chemichemi yakianza kutokea. Maisha yako imekuwa kama jangwa, ninaona chemichemi ya maji ya uhai ikitoka ndani yako. Kuna watu watakuja kutoka mbali kuuliza ushauri kutoka kwako. Kuna watu watakuja kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ataachia kwenye maisha yako. Asema Bwana wa majeshi, pokea ushindi, pokea kazi, pokea safari, pokea baraka, pokea huduma kwa jina la Yesu. Mpe Bwana kelele za ushindi, kelele za ushindi, kelele za ushindi, kelele za ushindi, kelele za ushindi.
Shangilia Bwana Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele na tumwimbie. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Waliwadhika Yesu wewe. Haleluya. Yesu wangu. Waliwadhika Yesu wewe. Haleluya.
Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi ya ushindi kwa waliomiliki ushindi leo. Sema kuanzia leo, njia yangu iwe wazi, nitembee kwenye miliki yangu ya ushindi, ya baraka, ya afya njema, ya mafanikio kwa jina